Baba, nafasi ya tano yake safari hii. Kwa sababu ukiangalia namba moja kabisa anayejulikana ni Yanga bingwa, sijui elewana sijui. Nafasi ya pili namuona yule nani Singida Black Star kule baba wako na Gamondi kule. Nafasi ya pili hiyo. Nafasi ya tatu baba Mbeya City kawaka mpaka analipuka huko. Nafasi ya nne namuona yule nani yule Azam mfunga madishi namuona yumo yule. Kwa hiyo nafasi ya tano mtoto wa muda asipojiangalia. Bila kurudisha kina Babla. Ngoma hiyo mwanangu leo safari ilikuwa nafasi ya tano. Sasa
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, wanalunyasi wanaendelea kuulizwa ni kichwa gani ambacho wanayanga wanataka kukibonda. Nipo na mzee Utopolo hapa kazi kuendelezea vizuri. Iko kichwa ni kichwa gani tena maana watani wanajiandaa vizuri lakini bado hawajapata taswira nzuri. Hata Ahmed Ally ukija kuangalia pia anakuwa anauliza kila siku wanataka kichwa gani hicho?
kwanza sijizibe data. Najua kabisa kichwa tunachokwenda kukifumua tarehe 16, kichwa kinachoonekana ndo hicho tunakwenda kukibonda na hili linyundo. Unaona hii inaitwa bigiyama hii, unaambia hii inaitwa Fatuma kwa wale wataalamu wao tunajua Fatuma majambazi oga anatumia sana kuvunja milango na mageti. Kwa hiyo hicho kitu ambacho tunakitamani tarehe 16 cha kwanza, ukitaka ujue kabisa kwamba hii habari ya tunabonda kichwani na minyundo mikubwa mikubwa kwanza imeshika tama. Yaani ndio habari ya mjini sasa hivi. Ubaya ubwela sasa hivi imekuwa ubaya ubweta isikiki tena kaka. Ukitaka kujua watoto wa Mudi mpaka sasa hivi washajua kichwa tunakwenda kukibonda tarehe 16 ni kichwa gani? Baba is head. Sasa unajua kwa nini washajua? Na wanajua kabisa wananchi safari hii tumezamilia kwenda kuliua kabisa, kwa sababu yale mapigo tuliompiga mara tano mfululizo tumeona kama tulikuwa tunampiga miguuni kwenye mapaja, tunaona mtu yule tulitaka afe lakini hafi, tunaona anazidi kupumua.
Watakusema ya kumtosha mliokuwa mkamchapa.
Sasa yule tulikuwa tunampiga sehemu ambao haliziki, sasa tunataka tukamgonge sehemu anapolizika. Sasa tunahakikisha ahemi pua zote mbili, kwa sababu ukitaka kuangalie, ukitaka kujua kabisa hii imeiwaingia, angalia sasa hivi wanavyoitana huko. Unaona babu la tayari huko washamuita tayari, wameshamrudisha kwenye kitengo chake. Yule Magori tunaona na wenyewe washamuita, washamweka kwenye kitengo chake.
Hiyo
Yule mwingine nani yule nani huyu alikuwa msemaji kwao, baadaye akaja kwetu sisi, Manara za ndani hizo.
Babla Manara, Haji Manara pia
Kupitia kundi langu la Wanyaru Gangster Group bwana, tarehe 10 wakaenda kumtambulisha nani, wanakuambia mwana kondoo aliopotea anarudi zizini, Manara huyo.
nani? Haji Manara atakusha Simba? Acha bwana.
Tena sio anatambulishwa mwana kondoo aliopotea. Yule Manara tangia nazaliwa mdogo anabugua kamasa anapeleka huku toto la Mudi piwa piwa. Huko alikuja kutokana na ile kipindi kile ikatokea sitofahamu ile ya Babla na yule nani Manara yule, kwa sababu hata kama ungekuwa chosa hata mwenyewe ungekimbia kaka. Kwa sababu kabla Babla hajaja pale kwa watoto Mudi, yule Manara alikuwa akitoka alikotoka nyumbani kwake huko anakwenda moja kwa moja ofisini kumuona Bunani yule Mudi yule. Kwa hiyo anakwenda kumuelezea nini anataka nini afanye. Yaani ananyosha moja kwa moja muulize mtu mwingine, lakini alipokuja Babla kwa hiyo likawa geti namba 1 la nani la Babla pale. Kwa hiyo bila kumruhusu Babla akamuone Mudi, Manara muone, Manara akaona yani wewe uwe bosi wangu tena, kana hilo timu hilo ndo Manara kisa cha kukimbia kule sasa kuja huku Yanga. Kwa hiyo yule pale alikuja huku Yanga sio shabiki na mwanachama, yule alikuja kutokana na kilichotokea kwa watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa mwana kondoo aliopotea wamekaa kikao, Mudi kakaa section chamber baada ya kuona Yanga safari wamezamiria kweli kwenda kututoa kabisa pua zote hizi mbili zinazohema ibakie moja. Ndo anaanza kuitana sasa hivi hata kwenye kamati ile ya ukurugenzi ya bodi ya udhamini, mtoto ndani yule Mudi yule kaachia ngazi kule, sijui kaenda kumkabidhi nani, lakini mimi naona yuko fresh kwa sababu kaachia, ameona kabisa kwanza mpaka pale alipo ye mwenyewe kwanza watu wanamtazama jicho kwa jicho pembe kweli kweli, kwa sababu huu usajili wa safari tena sio usajili, hii mikopo aliyofanya kipindi hiki Mudi hajatoa hata shilingi 100, pesa zote bila kutoa wale nani akina Bete pamoja na yule nani yule mwingine anamuita Mbaruti, yule mwingine naye Please na yule, bila kutoa wale mtoto wa Mudi safari angekuwa na wachezaji. Kwa hiyo Mudi pale anaona aibu, na ndio maana akaamua kuachia ngazi sasa, akaamua bora waache awaachie sasa watu, na ndio maana akaamua kumsui dada yake sio demu wake yule Babla yule. Kwa hiyo sasa ila mimi kuitana wale kina Babla wale, mimi naona yuko sahihi kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tupili tupili akamata nafasi ya tatu. Sasa kija kuangalia Yanga safari tumezamilia. Yaani pale sio kwenda kuchukua kombe kuboresha kile kikosi au pamoja na ule uongozi kuboresha. Yaani nafasi ya pili kwa sababu wasipofanya vile baba nafasi ya tano yake safari hii. Kwa sababu ukiangalia namba moja kabisa anayejulikana ni Yanga bingwa sijui elewana sijui. Nafasi ya pili namuona yule nani Singida Black Star kule baba wako na Gamondi kule. Nafasi ya pili hiyo. Nafasi ya tatu baba Mbeya City kawaka mpaka analipuka huko. Nafasi ya nne namuona yule nani yule Azam mfunga madishi namuona yumo yule. Kwa hiyo nafasi ya tano mtoto wa muda asipojiangalia Bila kurudisha kina Babla. Ngoma hiyo mwanangu leo safari ilikuwa nafasi ya 5. Sasa kutokana na boresha boresha kidogo anaweza akatetea nafasi yake ya.
Ila akizingua ikamfikia nafasi ya 5.
Yaani akizingua kama Spaleta ba akina Babla wala kakaa vizuri. Kaka nafasi ya 5 hiyo kaka. Baba Mbeya City karudi huko wa moto kaka. Ukiangalia yule Gamondi wa moto, ingawa Azam yule anafungua anadundwa dundwa sana nani kule nani kule Rwanda kule. Lakini huwezi kujua, unaweza kukuta na dundwa dundwa kule kwenye mechi zile za kirafiki zile, lakini akija kwenye ligi kuu mwanangu anachange ujue. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi ndio maana akaamua bora ajiboreshe kabisa kwenye benchi la ufundi, uongozi mzima, ili mradi atetee nafasi ya pili. Vinginevyo kaka, lakini kwenye ubingwa sasa kaka.
Lakini ukija kuangalia kwenye hilo swala la ubingwa uwasahau, ukija kuangalia nao pia unakwambia kwamba sasa hivi ubaya ubwela part 1 imeisha, wanakuja na ubaya ubwela part 2. Nafikiri mtaweza mkachomoka nyie ubingwa, ufikiri unaweza kauacha Simba hivi hivi.
Ubaya?
Ubwela part 2.
Ubaya ubwela. Kwanza sio ubaya ubwela, ubaya ubwete. Hawana timu wale watoto wale nakwambia. Yaani ukizungumzia kikosi bora mpaka sasa hivi Yanga. Bingwa wa nchini nani? Yanga. Yaani sisi Tanzania tuna mpinzani. Yaani sisi mpinzani wetu labda aje tutikise tikise, labda Singida Black Star, sijui wale nani wale Tabora wale. Lakini mtoto wa Mudi sasa ndio maana nimekwambia hii ya tunapiga kichwani, hai imewaingia kaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi nakwambia ukitaka kujua kabisa imewaingia kichwani, angalia kwanza wanavyoitana. Na sisi tunasema naam, endeleeni kuitana itana ili mradi mboreshe benchi la ufundi, lakini nafasi ya kwanza muipati.
Kwa ubaya ubwela itofanya kazi dhidi ya piga kichwani.
Haitafanya kazi. Kwanza mpaka sasa hivi ubaya ubwela ubaya ubwete sasa hivi shapotea kaka. Kuna ubaya ubwete utoke wapi kaka? Kuna ubaya ubwete sasa hivi kaka? Itoke wapi kwanza? Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi. Alafu naomba kaniangalizie jezi zangu. Mbona kama sizioni hivi nimeziacha wapi kwanza eh? Eti nimeziacha wapi kwanza?
Yeah. Hizo nzuri chape. Oh, ushapita nazo.
Sijajua au pale nilipokuwa nakunywa soda.
Ah, basi pale pale
Basi nilipokuwa nakunywa soda. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi msimu 2024 25, 25 26. Watoto wa Mudi wawe chonjo chonjo kweli kweli sisi. Kwa sababu hiyo tarehe ngapi? Tarehe 16. Yaani tunaposema kwamba tunakwenda kupiga kichwani, tunakwenda kupiga kichwani kweli kweli kaka, hatuna masiala ujue. Na ndio maana nawaambia wananchi wote Tanzania bara, Afrika Mashariki na Kati, waje kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukamfumue za kichwa na tutamfumua kweli kweli.
Nyundo linamuhusu leo.
Nimekwambia hili nyundo kaka, hili linaitwa Big Ama aka Fatuma, hili lazima likamnyoe mtoto wa Mudi. Tunaposema hatuna huruma, kama tungekuwa tuna huruma itakuwa tumuonee huruma kwenye mechi ile ya tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 25. Lakini unaona tumekwenda tumemnyoa pale mpaka wamesusa medali zenyewe. Kwa hiyo tarehe 16 tunakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Ukitaka kujua hii biashara nani, watoto mna mpaka rafiki zangu wale kina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala kule Mayunga alivyoiona hii kwamba tunapiga kichwani, akamwambia baba rais wote Tanzania. Bana, hii kweli mtoto wa Mudi atoka. Mtoto wa Mudi akinifunga tarehe 16. Una maana mavazi nilovaaga mimi. Kaka ukinisaula mavazi yangu mama ukosi milioni kama 12. Kwa hiyo watoto wa Mudi akinifunga mimi tarehe 16, naomba nisaule uondoke na nguo zangu zote mtoto wa Mudi mechi atoki kaki na ndo
Ah. Ah, hiyo namaanisha hizo topolo.
nimekwambia mimi mtoto wa Mudi amenifunga mimi pale. Ameondoka na kombe la Golden Leaf. Wanisaule nguo zangu zote asepe nazo mtoto wa Mudi achomoki kaka. Anakwenda kutokea wapi kaka? Kwa pila lile bovu wapi?
Si hapo hapo.
Anakwenda kutokea wapi?
Ndio kiwango chao.
Nimekwambia mtoto wa Mudi atoki kaka, anakwenda kuchomokea wapi kaka? Na ndio maana nimekwambia hii ya ubaya ubwela ishakufa. Sasa hivi habari ya mjini ni tunakwenda kushusha kichwani. Na ndio maana naamua kujihami mpaka sasa hivi. Na hivi TFF kule tayari washasema kwamba hii ngoma haina kusandana, hakuna kubadilisha tarehe. Ukitaka kujua kabisa safari hata TFF wenyewe kwanza imeshawakaa kichwani ile ya tuliosemaga kwamba tucheze. Angalia jana si juzi Karia rais wa TFF, unakumbuka amesemaje pale? Anakwambia mwamuzi yoyote atakaye bolonga 2025 26 anakaa benchi msimu mzima huu. Kwa hiyo waamuzi wenyewe wataingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa kuna nyundo la bosi wao kwenda kuwashukia.
Ya. Sawa.
Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi siku ya tarehe 16 wasije kaleta timu uwanjani akajua tuna ile mambo ya sare sare. Mechi haina sare mpaka moja ngoke, mpaka moja atoke, tunaondoka na kombe la gone. Yaani siku ya tarehe 12 kwenye wiki ya mwananchi tunakwenda kucelebrate tu. Ila mechi kamili tarehe 16.
Maana ukija kuangalia kwa kauli mliokuja nayo kwamba tunapiga kichwani kummaliza moja kwa moja, ni kama kauli nzito kwa upande fulani. Ukiangalia katika mechi zote ambazo mmemfunga kwa mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, kwa magoli mlikuwa mmemfunga magoli mengi ni magoli 5, ndivyo. Kwa sasa hivi sasa upiga kichwani nafikiri ni chini ya 5 au kuna kuongezeka fulani kwenye upiga kichwani.
Kama slogan tuliokuwa tumekuja nayo kwamba Kwamba tunagusa tunaachia tunakwenda kwao, mtu kalambwa tano mpaka uwanjani anakimbia.
Kuua kabisa hiyo.
Sasa tumekwenda hii kwamba tunakwenda kumshindilia mtu nyundo za kichwa. Wewe unafikiri kinachokwenda kutokea hapo ni nini? Ni mauaji ya halaiki. Na ndio maana mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashaona yeye ili balaa ili tena ili. Kwenda kama gusa achia twende kwao. Watu walikuwa mpaka wanakimbia uwanjani. Je, tarehe 16 tunaenda kumshindia na nyundo na Big Ama. Na ndio maana mimi nawaambia hatutaki tuongee sana na wewe hii kusema tunaenda kumshindilia mtu kichwani. Kwa hiyo sasa tukutane tarehe 16. Sasa nauliza kichwa gani? Tukutane tarehe 16. Mimi tayari niko na Big Ama ili hapa. Sasa baada ya kumbonda tarehe 16, baada ya kumdufua tarehe 16, tuambia sasa hicho kichwa tuko tukimaanisha ndio hicho tulichokubonda leo. Nimekwambia hiyo mechi tarehe 16 mtoto wa Mudi atoki kaka, anakwenda kutokea wapi? Tarehe 2024 25 huo ulikuwa ni mtoli. Minyama minyama yenyewe tarehe 16 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 kaka, mtoto wa Mudi achomoki kaka.
Utani umeenda mbali kwenye hiyo piga kichwani tu. Watani wako sasa hivi wanaendeleza utani wao ya kwamba wanaendelea kula vifurushi. Sasa sijajua vifurushi vinamaanisha kitu gani. Wanakuambia wanaandaa vichwa.
Wanakula karanga, wanakula nini nazi, wanakula si mihogo. Sasa hiyo mihogo na nazi zitakwenda kuwatapika pale tarehe 16. Unajua mpira wa kisasa sasa hivi mtu achongi sana. Sasa tarehe 16 sasa unajua watoto mmoja wanatangulizaga sana mdomo kabla mpira eh. Sasa ule mdomo unakwenda kuwapoza. So wanasema amesajili. Tumemwona yule nani na jana katupia goli kule, ingawa mimi Taifa Stars nimemshangilia yule nani yule Selemani we mwanafunzi kafeli.
Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo tarehe 16 yule sile mwanafunzi yule ndo kwenda kumueleza yule tarehe 16. Tarehe 16 atatueleza ni kwa nini.
Wakwambia ndo muuaje, ukiachana na Soa atacheza, lakini Selemani Mwalimu yupo.
Nimekwambia hivi hamna cha mwalimu mle mwanafunzi kaka.
Anakuja kuwafundisha jinsi ya kutoboa magori.
Hana maajabu. Jana yenyewe kakutana timu yenyewe ile nani wale wa Kongo wa Brazzaville wale wabovu wale. Sasa yule nimemshangilia jana kwa kusawazisha kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania mwenye ndio ya Kitanzania na mimi napenda tushinde game mwisho wa siku ikashindikanika. Sasa ile sare alivyosawazisha ile goli Watanzania wamefurahi. Sasa tunakwenda kwenye ligi kuu Tanzania bara wote wakunyumba baba. Nikiwa kama rais wa Tanzania, mechi imeshaisha, mashabiki wa Yanga kata tiketi tarehe 12 twende wiki ya wananchi, kata tiketi twende kwenye ngao ya jamii, mtoto wa Mudi hiyo mechi hatoki.
Kwani Mzee Utopolo kinachokuaminisha, kinachokutia jeuri wewe mpaka unaona kwamba hii mechi kama kawaida mnaenda kumdufua mtu ni kitu gani?
Tarehe 16 najiamini kutokana na uongozi uliokuwa bora, wachezaji wako bora, wachezaji wenyewe wanajua kuipambania nembo ya klabu. Ukiangalia kwa watoto wa Mudi pale wachezaji wote wa mikopo. Kwa sababu ile timu itakuja siku moja mambo ya kuitwa sijui mitoto wa Mudi sijui nani itakuja kufa, watakuwa wanaitwa vikoba aka Sakosi, kwa sababu wachezaji kama hao nilikueleza kama kina nani akina Selemani wamekuja kwa njia ya vikoba, sijui wale nani wamekuja kina Mpanzu wamekuja kwa njia ya vikoba. Sasa unakwenda kukutana na miamba iliyosajiliwa imekula kandarasi ya kutosha. Angalia Mzize kakataa ofa kule kapewa gari BMW. Sasa unafikiri Mzize kwa staili ile amekataa kula na amua. Sasa yule ana uchungu kuendelea kutetea nembo ya klabu. Angekuwa mtu mwingine angeshaondoka kaka. Kwa hiyo tarehe 16 anakwenda kukutana na timu ya Sakosi na timu ambayo tumesajili wachezaji wanajua kuipambania nembo ya klabu, na ndio maana nawaambia sisi hatuchongi sana, waache wachonge chonge. Unajua siku zote daktari anakuambia ukimwona mtu anachonga chonga sana na anarusha sana miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Sasa kufa kwenye tarehe 16 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, kesho kutwa tu hapa kaka. Mtoto mmoja anakwenda kuchomokea wapi kaka?
Yachomoki.
Kwa timu lile bovu lile anakwenda.
Kisimbora kichomoka.
Nimekwambia hivi akitoka siku hiyo amechukua kombe pale pale kwa Mkapa, amebeba nini ngao ya jamii. Kaka, wanisaule nguo zangu hizo asepe nazo kaka, mtoto mmoja aende kuchomoka hiyo mechi kaka.
Wamekula hiyo vifurushi vya kutosha.
Nimekwambia wale vifurushi sijui vya mitandao yote sijui minne, lakini tarehe 16 watatueleza Misri walienda kuogea mara, maana nasikia juzi wamerudi na kimbenyeko. Sasa hiyo tarehe 16 watatueleza hivi kwa nini mlienda Misri kwenda kuogelea kwenye vidimbwi kule. Kaka, hiyo mechi hatoki kaka, anakwenda kutokea wapi kaka?
Na wataeleza. Wapo mlangoni.
Nimekwambia mlangoni mlango guna, yani kwenye mechi tarehe 16 hata kwenye tundu la sindano watu wachomoka watoto wa Mudi wanakwenda kutokea wapi kaka? Kwa mechi gani?
Yapo mlangoni.
Kwa mechi gani wale watoto?
Hiyo hiyo.
Ipi watokee wapi kaka? Tarehe waandishi wa habari tarehe 16 mtakuwepo pale.
Na kibonde wao.
Njoo nimshuhudie mauaji ya halaiki inapomgaragaza mtoto wa Mode.
Na kuna mauaji.
Hamna timu ya kunishinde pale. Nimekwambia tunakwenda kuwapiga na mabomu ya atomiki. Hata rafiki zangu akina Ale nilimo Bektani.
Sio nyundo tu, hadi mabomu.
Nimekwambia hivi, nimekwambia tuna mabomu ya atomiki mtoto wa Mudi, ndio maana naambia tulikuwa tunamshambulia kiunoni kwenye mbavu pamoja na miguuni. Tumeona haliziki bado ana hema bado anatweta. Sasa tarehe 16 wakwenda kumkanda ili ashindwe hata kuhema, ili 2025 26 27 awe na adabu. Kwanza angekuwa mtu mwingine mwenye adabu zake. Kwa kipigo tulichomdondoshia mara tano mfululizo asingekuwa na mdomo tena wa kuleta chupili chupili, angekuwa amekaa kimya.
Timu imejengeka sasa hivi wanakuambia kuja
Je, timu imejengeka wapi? Wao hujasikia kocha wao Fadlu kwa anakuambia amesajili kote huko lakini bado striker haujamsikia Fadlu kule. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ambayo tarehe 16 kwamba pamoja na kusajili kote, si laini za simu, si laini gani? Pamoja na kusajili kwao kote, lakini kwa upande wa striker bado. Sasa tukutane tarehe 16 timu ile mbovu ile nakwambia tarehe 16. Wani wao wanasherehekea sasa hivi tamasha tamasha na kuchonga chonga. Sasa tarehe 16 tutakwenda kuwauliza kule Misri mlienda kuogelea mmeenda kufanya mazoezi. Tarehe 16 kwa ni mbaya. Sisi siku ya Jumaa itakuwa siku ya Jumaa, siku ya Jumanne.
Sasa.
Mimi namaliza Ijumaa ni wiki ya mwananchi, tunakutana Ijumaa Jumanne. Baba mtoto wa Mudi mlete saa 11 mpaka saa 1 wananchi tunasherehekea tu, wazungu wanaita celebrate. Mtoto wa Mudi mwambieni I'm coming kiumeni, atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake, atatueleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro mkubwa lakini hautembei, na atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe kaka. Njoo bwana Choice Benjamin Mkapa ushuhudie mauaji ya like inavyomsambaratisha mtoto wa Mudi kaka. Alafu tunakutana kila mmoja anaenda, mimi naenda Angola, yeye anaenda Botswana huko, tukirudi hapa tunakutana kwenye ligi kuu, aenda kukutana Mbeya City ambao wamewaka mpaka amelipuka kule kaka.
Sawa. Sasa mzee Utopolo, kupitia Choice Sports TV toa neno lako la mwisho kuwapa tahadhari watani wenu.
Kwanza sina mtani bwana Choice, nishakukataliaga. Mimi nakwenda kukutana na kibonde wangu weke mwembe wa wani. Yaani mimi siku ya tarehe ngapi? Tarehe 16 niwaombe mashabiki wakati tiketi kwa wingi tujaze uwanja Benjamin Mkapa. Ili mtoto wa Mudi atakapokuja akiona tu kile kifurufumbi cha mletani, mtoto wa Mudi tunamkadia kwenda kukaa kwamba kakae pale. Na nawapa tahadhari mechi ya tarehe 16 wasije na matokeo mfukoni na mtoto wa Mudi. Kwa vinginevyo atakuja kung'oa viti, mwisho siku ataisha jela kama vitu vile unavyoviona pale vimepakwa rangi ya taifa. Kwa hiyo uking'oa kile kitu tunakupa kesa ujumu uchumi kwamba umechana chana bendera ya nchi. Kwa hiyo tuwaambie kuelekea mechi ya tarehe 16 mtoto wa boya tuboya tupoi, tarehe 16 mtoto wa Mudi akija kung'oa viti wote wanaishia jela.
Hilo lungu hilo.
Unakwenda kung'oa kiti, kiti ndio kufungwa. Njoo muone nani akuwa pale anavyokichafua. Umemwona akuwa kwa akiwa kwenye timu yake ya taifa kwa anapoondoka na kijiji kule.
Naondoka kichwa katikati kama
Anaondoka na kijiji na mjumbe sijui mwenyekiti na balozi, naondoka mpaka na kumbikumbi anaenda kuwakanda watu kule. Kwa hiyo sasa yule akuwa
hivi uchezaji wake ule ni upi ule?
nimekwambia wewe sasa tutaki kwanza nani? Hatutaki tuwamwagie sana, hatutaki tumwage udambu udambu. Unaambia siku zote usimwage mahindi kwenye kuku wengi. Sasa tarehe 16, maana kwanza tarehe 10 tunayasoma kwanza. Maana sisi mpaka sasa hajatusoma vizuri vizuri. Ile mechi ya Rwanda ile ilichanganyika wachezaji wa sasa hivi na wa msimu uliopita. Sasa tarehe 16, tarehe 10 tunaanza kuwasoma wao. Tarehe 12, tarehe 12 ndio kwanza nakiona kikosi chote kikimwagika pale. Ila sasa tarehe 16 mama yangu Atomic mtoto wa Modi atatusomea. Anapotusoma sisi tunamkanda. Goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, ngambia sasa hicho kitu ulikuwa unamaanisha ndio hicho hapo kaka.
Bwana Utopolo, shukrani sana.
Bana tuambie watoto wa Modi hatucheki na wao wote nitawabonda.